Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu maalum kabisa chenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo, lakini kadhalika na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama vyakula ambavyo ni muhimu sana katika vyakula hivyo kwa mtu ambaye amesibiwa na maradhi ya tezi dume, haswa kwa yule ambaye ana tadahumul borostat, yule ambaye prostate au tezi dume imevimba. Nini ale kwa utaratibu gani ili nusura iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Au yule ambaye amesibiwa na iltihabat, kwa maana infection katika tezi, nini ale ili mambo yaende sawa sawa? Au yule ambaye ana siritanul borostat, kwa maana kansa ya tezi dume, nini afanye ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekh zetu walituambia alfulu sudani wa amradul borostat. Kuna vitu vinavyoitwa alfulu sudani. Alfulu sudani maana yake ni nini? Maana yake ni zile ambazo nyinyi mnaita karanga, yani maharage ya Kisudani au karanga. Tunakwenda sawa? Wengine wanasema maharage meusi, inategemea na lugha na mahala gani walipo na wanatumiaje ili neno katika hali za namna hiyo. Mzee wa fasihi yupo pale ananielewa vizuri. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo hizo karanga mnazozijua nyinyi, wa amradul borostat, na maradhi ya prostate kwa maana Yani kuvimba kwa tezi dume au infection katika tezi dume. Tammal ibda'u, mashekh zetu walituambia kwamba tammal ibda'u ala anna phytosterol almawjudata fil fuli sudani yuqallilu min numuwi warmi lborostata binisbatin tazidun an 40% wa yuqallilu min intishari sirtani ila ajzain ukhra min aljismi binisbati 50 takriban. Tunaona sawa? Mashekh zetu walituambia tamma alibdaa, kwa maana yani uvumbuzi umetimia, kwa maana tafiti zimetimia na zikabaini ala anna phytosterol, ya kwamba aina ya homoni ambayo inaitwa phytosterol, homoni ambayo almaujudata fil fuli sudani, inayopatikana katika hizo mnazoziita nini, karanga, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yuqallilu min numuwi warmi lborostata, ina uwezo wa kupunguza uvimbe wa tezi dume. Tunakwenda sawa hapo? Mnanielewa vizuri? Nasema ya kwamba katika fulu sudani, kwa maana katika karanga, kwa kuwa kuna aina ya homoni inaitwa nini, alphytosterol. Kwa hali ya namna hii sasa karanga ina nafasi gani? Yuqallilu min numuwi warmil borostata, ina uwezo wa kupunguza uvimbe wa tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena binisba tazidu an 40%, kwa kiwango ambacho kinachozidi asilimia 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kama utakuwa na utaratibu wa kutumia kiwango cha karanga, basi hii ina nafasi ya kupunguza kiwango cha yani uvimbe wa tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena kwa asilimia ngapi? 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wayuqallilu min intishari sirtani ila ajzain ukhra min aljismi, lakini kadhalika na vile vile kwa kuwa ndani ya karanga kuna aina ya homoni inaitwa alphytosterol, maana yake ina uwezo wa kupunguza maambukizi au kuenea kwa kansa kutoka katika tezi dume kwenda katika maeneo mengine ya mwili wa huyu mwanadamu. Ukitumia sana karanga inakata uwezekano wa kansa kuenea katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu karanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ina aina ya homoni inaitwa alphytosterol katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, falyanzuril insanu ila ta'amihi, ni vema kwa huyu mwanadamu awe na tabia ya kuchunguza, awe na tabia ya kutafiti, awe na tabia ya kufanya uchunguzi wa kina katika chakula anachokila, ili ajue mwilini mwake anaweka nini na hiyo nini inakwenda kufanya nini katika mwili wake, mambo yaende sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kuna watu walikuwa wanaichukulia karanga poa tu, lakini kuanzia sasa wataanza kuiheshimu na kuifanyia kazi biidhnillah. Semeni insha Allah. Tena hii binisbat ni kwa kiwango ambacho kilichoonekana kwa asilimia 50 takriban. Asilimia ngapi? 50. Asilimia 50 takriban biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii inakwenda kupunguza kuenea au kuzagaa kwa kansa katika viungo vingine kwa sababu ya uwepo wa homoni ya alphytosterol biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kula sana karanga we mzee, ili unusurike katika mashakili ya prostate biidhnillah. Semeni inshallah. Kama huwa alhalu, Kama jinsi ambavyo hali ilivyo maa alphytosterol, yani pamoja na uwepo wa homoni hii ambayo inaitwa alphytosterol, tabayana, imebainika, yaqta'u imdadati dami, ina uwezo wa kuondosha yani kuondosha athari ya damu ambayo ina vimelea vya kansa katika mwili wa mwanadamu. Wayamnau numua alkhalaya sirtania, lakini phytosterol ina uwezo mzuri kabisa wa kuzuia vimelea vya kansa katika mwili wa mwanadamu. Kula sana karanga we mzee, unusurike kutokana na athari ya uvimbe wa tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo? Hiki ni chakula namba moja. Kuna vyakula vingi sana ambavyo natakiwa ujiwekee utaratibu wa kula ili kunusurika na balaa hilo. Tusemeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Haya, tunapoizungumza alphytosterol tunazungumza kitu gani? Sheikh zetu hasa Sheikh Umar Himidi Mkunda alituambia sana, tunapoanza katika jambo tuanze na aslul masala, asili ya kitu chenyewe husika. Yaani sisi katika darsa zetu hatupendi tukwambie tumia karanga alafu tusikwambie kwa nini tunakwambia tumia karanga. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lazima tukikwambia tumia kitu fulani ni lazima tukwambie kwa nini utumie hicho na kisiwe kingine. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo maarifa namna yanavyokuwa biidhnillah. Tunakwenda sawa? Aya, alphytosterol hii ni nini kwanza? Wayusamma asatairul annabati, kimaarifa inaitwa asatairul annabati, kwa maana ni aina ya homoni ambayo asili yake inatokana na mimea, alafu inakuja kuzalishwa katika mwili wa mwanadamu baada ya kula ule mmea ambao una uwezo wa kutengeneza alphytosterol. Maana yake mwili sasa una divert na kutengeneza homoni maalum kabisa, zinaanza kufanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa hapo? Hapo tunakwenda sawa. Watasnau aljismu bishaklin asasi fi ljismi min qibali lghuddati lkadhiriya. Kadhalika mwili huwa unatengeneza hii homoni baada ya wewe kula vyakula ambavyo vyenye uwezo wa kuzalisha homoni hiyo, mwili huwa unatengeneza bishaklin asasi fil jismi, katika kiwango kinachotakiwa katika mwili wa huyu mwanadamu, na hasa min qibali lghuddati lkadhiriya, kuanzia katika tezi inaitwa alghuddatul kadhiriya, tezi inayopatikana juu kidogo ya figo ya huyu mwanadamu. Hapo ndo panazalishwa aina ya homoni inaitwa alphytosterol. Tunakwenda sawa? Umekula karanga we mzee wewe, baada ya kula karanga ikazalisha alphytosterol. Baada ya kuzalisha alphytosterol hii inakwenda kudaivitiwa na kutengenezwa wapi? Iwe hivyo ilivyo, katika sehemu ya ghudda, yani tezi inayopatikana juu ya nini? Ya figo, ndio inakwenda kufanya katika kazi za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini walmabaid, kwa kina mama inakwenda kutengenezwa katika sehemu inaitwa almabaid. Almabaid ni kile kiwanda kinachotengeneza mayai katika sehemu ya nyumba ya uzazi ya mwanamama. Hapo panazalishwa nini? Alphytosterol katika hali za namna hiyo, kwa lengo la kuzuia maradhi ya kansa na mengine mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa afanye uchunguzi wa kile anachokula, analeta faida mwilini au analeta hasara? Wewe unakula kula tu bana, lazima uwe unajua unachokula ni kitu gani, kinaleta nini katika mwili wako au kinakunusuru na jambo gani katika mwili. Tunakwenda sawa? Lakini wal khusiyatain, lakini kadhalika na vile vile hii alphytosterol inazalishwa katika sehemu ya korodani za mwanamume, pale inazalishwa ili majambo yawe poa, yawe safi. Sasa wewe hauli vyakula vinavyoweza kutengeneza taasisi ya kuzalisha phytosterol, unatarajia kunatokea kitu gani? Lazima tu tezi ivimbe we mzee katika hali za namna hiyo. Lakini ukajiwekea utaratibu wa kula karanga vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii itapelekea kufanyaje? Yani kupunguza kiwango cha uvimbe wa Kansa wa tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna hormone alphytosterol ambayo ina nafasi bora ya kufanya masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Walmashima, lakini kadhalika na sehemu inaitwa almashima. Almashima ni baada ya kutunga ujauzito, sale yai huwa linarudi katika tumbo la mwanamama, linakwenda katika sehemu inaitwa alalaqa, kwenda kuning'inia pale. Basi hapo ndipo mahala ambapo pia huwa panazalisha homoni ya alphytosterol. Lengo la msingi ni kufanya mwili ubaki kuwa salama. Wewe unakula vyakula ambavyo vinapiga vita phytosterol, unatarajia kuna nini? Lazima ujue kwamba ule vyakula gani nusura iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Tunapozungumza alphytosterol, maana yake tunazungumza majmu'atu minas satarwidat wal phytochemical alchemical. Tunakwenda sawa? Unapozungumza alphytosterol, maana yake unazungumza asatarwidat. Asatarwidat maana yake unazungumza mjumuiko wa homoni za aina mbalimbali na vile vile kemikali za aina mbalimbali katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Na hii alphytosterol pia zimegawanyika kwa mujibu wa wanavyuoni, mashekh zetu walituambia hivi, wayanqasmu satarwidatu tabiiya ila ma yali, na hizi satarwidat ambazo ndio mjumuiko wa homoni za aina mbalimbali na mjumuiko wa kemikali za aina mbalimbali zimegawanywa katika hali ifuatayo. Lengo la msingi tunataka tuione karanga na utendaji wake uliokuwa bora katika kuziwia uwezekano wa mtu kupata uvimbe katika tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asatarwidatul kadhriya, mashekh zetu walituambia kwa maana kuna asatarwidat alkadhriya, kwa maana kuna mjumuiko wa zile homoni lakini zinazopatikana katika sehemu ya tezi iliyo juu ya figo ya huyu mwanadamu. Wala hanauani, wakasema na hapa zimegawanywa katika aina mbili. Twende sambamba. Aina ya kwanza alhormonatu alqashriyati sukariya, kuna homoni ambazo zinaitwa alqashriyati sukariya. Hizi zinashughulika na masala ya sukari, kwa maana kina glucose, kina glycogen, kina fructose, amylose na wengineo. Hizo ndo zinashughulika na habari hizo. Tunakwenda sawa? Si unanielewa wewe mzee? Usitoe macho tu, unaelewa vizuri? Sasa katika hali ya namna hiyo, wadhifatuha, kazi ya hii homoni ambayo inaitwa alhormonatu alqashriyatu sukriya, yani mjumuiko wa homoni nyingi ambazo zinazotengeneza mifumo ya sukari katika mwili wa mwanadamu, kazi yake ni nini? Almuhafadhatu ala mustawa dhaghti dam, yani ni kulinda au kuhifadhi kiwango cha mgandamizo wa damu katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Wadauruha, na mzunguko wake pia inahifadhi mzunguko wa damu uende vizuri, usiende ovyo ovyo, sawa. Lakini kadhalika fi amali aljihazi almanai, lakini kadhalika inaingia mfumo wa kemikali hizi pamoja na homoni hizi katika mfumo mzima wa kinga ya mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa mzee? Lakini kadhalika fil jismi wa min amthilatiha, na miongoni mwa mifano ya kazi zinazofanya homoni ya namna hii kuna homoni inaitwa alcortisol. Alcortisol ni aina ya homoni ambayo alladhi yatahakamu bilkathiri, ambayo inatumika kwa muda mrefu au kwa mambo mengi, haswa min amaliyati al-id, katika kazi ya kuunguza unguza baadhi ya zile sel ambazo zilizokufa ili ziunguzwe na kuyayushwa zisilete madhara katika mwili wa mwanadamu. Yani huyu ndio mtaalamu wa dampo, ndo maana yake. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Katasnii glucose, kama vile kutengeneza glucose, sawa. Wa takhzini glucogen, na kadhalika kuiweka akiba glucogen. Tunakwenda sawa? Mifumo ya sukari katika mwili wa mwanadamu. Hizi ni homoni ambazo pale katika figo ya mwanadamu kuna tezi ambayo kanuni ya tezi hiyo huwa inatengeneza homoni za aina mbalimbali zinazoshughulika na masala ya sukari katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Mashekh zetu walituambia hii ni migawanyo yake kwa uchache.
Lakini mgawanyo wa pili wakasema alhormonatu almadiniya ni homoni zenye mfumo wa maadini. Kwa maana hapa tunazungumzia zile homoni ambazo zinashughulika na masuala ya chumvi. Ndio maana tunakwambia figo zako zinachuja sukari, zinachuja chumvi na mfano wa hayo, ili mambo yakae sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa katika mazingira kama haya, wa min amthilatiha, na mfano wa homoni ambazo zinazofanya kazi kama hizi ambazo tume alhormonatul maadiniya, maana yake alaldosterone. Yani alaldosterone ni aina ya homoni ambayo alladhi yatahakamu bishaklin asasi fi tawazini baina almai wal amlahi fil jismi, ndiyo ambayo ina kazi ya msingi mno kuhakikisha inapangilia utaratibu wa maji pamoja na chumvi katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hiyo sasa ndipo utakuja kubaini sasa ya kwamba kumbe kutumia karanga ina nafasi bora ya kuufanya mwili wako uzalishe aina ya homoni inaitwa alphytosterol, ambayo hiyo ni muhimu sana kuhakikisha inalinda mwili wako, lakini inashambulia vimelea vya kansa, lakini kadhalika inapunguza kama sio kumaliza kabisa uvimbe wa tezi dume na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukijua utaratibu wa vyakula sahihi vya kutumia, basi bila shaka utanusurika na mengi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni chakula namba moja katika vyakula ambavyo tutakuja kuvieleza hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tezi dume, iwe ina kansa, iwe imevimba tu haina kansa, iwe una infection katika tezi, basi tumia sana vyakula hivi ambavyo tunakuelekeza hapa, ni muhimu sana kwa afya ya tezi yako biidhnillah, na hata mwili kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hatutakueleza chakula, ila tutakwambia kina nini na nini, ili uwe unajua unachoweka mwilini mwako ni kitu gani. Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu kabla hujaanza kufakamia tunakula kula tu ovyo ovyo. Jambo la kwanza lazima utafiti. Je, katika chakula hicho ambacho unachokula Mwenyezi Mungu ameweka nini? Na je, mwili wako kwa sasa unahitaji nini na kinapatikana kupitia chakula gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho kabisa niseme tuna dawa madhubuti kabisa kwa ajili ya kutibu amradhul borostat, maradhi ya tezi, kwa wewe ambaye tezi imevimba, lakini kwa wewe ambaye una infection kwa maana katika tezi, lakini kadhalika kwa wewe ambaye unapokwenda haja ndogo, haja inatoka kwa maumivu au inatoka kwa ugumu sana, chembe chembe za damu zinafuatia, unakuwa na maumivu chini ya tumbo mpaka kuja katika mgongo, lakini kadhalika vile vile unakuwa ni mtu ambaye unapoteza utendaji wa tendo la ndoa. Dawa zetu ni madhubuti sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi uzipate hizi, zitumie kwa dozi nzima ambaye ni chupa 10 hizi, na zinatumika ndani ya masiku 30. Allah atakuponya biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba Mola wetu warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Atibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, kilichoandikwa na bwana mkubwa Majida Muhammadu Shahawa, kikafanyiwa tahqiqi na Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi. Huyu ni khabirul a'shab, ni mtaalamu ambaye anashughulika katika maabara maalum ikitafiti mimea na vyakula vya aina mbalimbali katika maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, tafuta katika PDF zenu huko utakipata, lakini kadhalika madukani vinapatikana, ingawa kwa tabu tabu, lakini unaweza kukipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.